Naitwa Angison Mtawa. Tatizo la ugonjwa wa nguruwe wilaya ya Ileje, na sisi wote tunasikitika nguruwe kufa, kwa sababu huu ugonjwa hatujui kwamba umetokea wapi. Linatusumbua na tunasikitika wote, kwa sababu zinakufa sehemu sehemu hazifi. Ila tunaomba serikali itafute utafiti wa hili tatizo ili watu tusiathirike. Ugonjwa huu ulianza nguruwe akila tu hapo namuona nadondoka. Mwaka huu mimi ndio nimeshuhudia, miaka mingine huwa sishuhudii, ndio maana naongea kwa mwaka huu. Ila serikali ipo inatafuta utafiti wa kwamba iangalie utaratibu wa kwamba tufanyeje ili tatizo liishe.
Mimi kwa jina naitwa Wema Mlungu. Kwa kipindi hiki nguruwe zinakufa kwa kwanza kutetemeka, alafu utakuta anza kulisha chakula, utakuta chakula haili, kunywa maji inashindwa kunywa. Kwa hapo utakuta wanashindwa hata kwamba ukiitibu utakuta bado inaendelea kuugua hivyo hivyo. Sijui kwamba nguruwe hizi zinasababishwa na magonjwa gani.
Mimi naitwa Teule Kibwana. Kwenye wilaya yetu ya Ileje kuna tatizo la kufa nguruwe. Utakuta nguruwe unaenda kumlisha chakula siku ya kwanza ali. Utakuta hapo hapo unaenda tena jioni utakuta wamekufa. Sisi tunawachukua tu na kuwazika. Sababu huo ugonjwa umekuja tu ghafla. Sasa hivi tumesimama kwanza hatufugi kwa sababu wana ugonjwa. Ndio tunaomba kwamba serikali mtusaidie kufanya utafiti wa kugundua huo ugonjwa ili wautibu.
Kwa majina naitwa Omari Ayubu Kapeyu, ni afisa mifugo, niko ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe. Ni kweli kuna tatizo la ugonjwa wa homa ya nguruwe, African Swine Fever, hasa hasa limeripotiwa katika wilaya ya Ileje. Kwa hiyo zuio lile la kutokusafirisha nguruwe kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine linaendelea. Hasa kwa halmashauri ya Ileje tumezuia, hakuna kuingiza wala kutoa nguruwe katika eneo lolote katika eneo lile. Kwa hiyo hata wale ambao wanatoka Tunduma na Mbozi hawaruhusiwi tena kuingiza nguruwe maeneo yale, na wale wa Ileje pia hawaruhusiwi kutoa nguruwe pale kupeleka sehemu nyingine yoyote. Tahadhari ambayo tunaichukua ili kuzuia uingizwaji wa nguruwe katika halmashauri ya Ileje ni kwamba kwa kutumia wale wale wataalamu walioko kwenye maeneo husika, kwamba saa hizi kuna doria ambayo inafuatilia kujua nguruwe waliopo na wanaotoka na wanaoingia. Kwa hiyo zuio bado linaendelea, na sasa kwa halmashauri ya Ileje bado wanafuatilia kwa kina zaidi kujua nguruwe ambao wanaingia na waliopo ndani wasitoke, na hata wale wanaoingia wasiingie. Kwa hiyo zuio bado lipo. Wafugaji wote wa nguruwe hawaruhusiwi kuchukua nguruwe, nyama ya nguruwe kutoka nje, labda kununua buchani na kuleta nyumbani, kwa sababu ugonjwa huu wa homa ya nguruwe unasambazwa kwa namna hii ifuatayo: labda kuchukua nyama kutoka buchani kuleta nyumbani. Unapoleta nyumbani, mifupa ile huwa inabaki na wale wadudu wanaopelekea ugonjwa wa homa ya nguruwe. Kwa hiyo tuna wito kwa wananchi wasithubutu wala wasijaribu kuchukua ile nyama ya nguruwe kutoka madukani na kuleta nyumbani. Hii inapelekea ugonjwa ule kusambaa kwa haraka sana.